Ni picha za Mchomvu zinatosha jamani. Amepewa ulinzi kabisa wa hali ya juu. Mchomvu vipi bana?
Shwari.
Mzima. Anataka mwaga supu yake jamani. Oh, subiri basi.
Subiri mchome.
Oh, tunaomba basi apite hapo jamani.
Ngoja.
Oh, tupisheni basi apite. Ndugu yangu jamani. Tunaomba basi apite. Amalize wote. Oh, jamani inatosha basi.
Big up sana, big up sana.
Chome! Chome tuko pamoja, Mchome. Chome, tuko pamoja. Haya yote ni mapenzi ya Mchomvu yanayoonyeshwa na mashabiki wa Yanga. Sasa mwisho wa siku atakumwagia supu. Oh, inatosha basi, mnamwagia supu inatosha.
Turudi sokoni tusajili kweli. Otherwise misimu 10 mfululizo Yanga bingwa.
Watu wa mpira wametoka wazi na kusema Young Africans hakuwa na mshindani kwenye ligi yetu. Hata wewe Simba hakuwa mshindani wake, ila bodi ya ligi na jopo la waamuzi ndio lilifanya Young Africans kuchelewa kuchukua ubingwa. Unaunga mkono?
Swadakta, yani Yanga kama waamuzi wangekuwa fair, angechukua ubingwa bado mechi 5 mkononi. Mimi nachokiona kuanzia leo dabi ibadilishwe.
Dabi iwe vipi sasa?
Simba dabi yake iwe Azam, unanielewa? Singida ahame, Singida aje Dar es Salaam atengeneze dabi ya Kariakoo na Yanga. Wale watu wamefanya uwekezaji bora Singida, Yanga anafanya uwekezaji bora, dabi ya Simba na Yanga imekufa. Haiwezekani dabi tunafungwa mara 5.
Chome, mbona wanasema Singida na Yanga ni familia?
Nisikilize, ni familia kwenye uwekezaji, kwa sababu ukiangalia vyuma anavyoshusha Singida na vyuma anavyoshusha Yanga, baba, inatishia. Sasa sisi Simba tunafungwa na familia, ndugu yangu. Singida katushona CRDB, Yanga katushona ligi kuu. Kwa hiyo ina maana tunafungwa na familia. Familia ya mpira, sio familia ya undugu, familia ya mpira. Singida anawekeza vizuri, angalia nyimbo anaocheza huko. Inauma. Wale ao makolo.
Mmeutaka na mnautaka kila siku.
Tumeutaka sisi. Tunautaka sisi, tunaitwa Viola. Sisi tunaitwa Viola, nimeumia.
Wanasema fainali Jumapili haina mvuto kwa sababu Yanga anaweza kuchukua mapema sana.
Nisikize nikwambie, Yanga ni timu yenye quality ya kumfunga yoyote. Yoyote nchi, wameshajipambanua sana. Uwekezaji wanaofanya ni mkubwa. Yaani huwezi kuwa unasajili mchezaji wa milioni 5, unamlipa msemaji anasema linakuja lichezaji hilo, likitua bwawa la Mtera linajaa. Mara inakuja SGR, SGR inakabwa na Duke. SGR gani? Duke anamzima Mutale. Kwa hiyo ili haya mambo yaishe, si ndio? Inabidi tuwekeze. Ndugu yangu, mimi nalia kwenye usajili, wale wakina magoli wanatupiga.
Yes, ndio mnasemaga akiwepo magoli mnyama kabisa, mtafanya kila mnachoweza.
Amna, magoli anatupiga kwenye usajili. Kwa sababu bila magoli kutupiga usajili, wangetuletea wachezaji wenye quality.
Magoli yakitoka mtapata wachezaji wazuri.
Sasa kama ule usajili ndio anaofanya yeye, aondoke waje wengine, kamati ya usajili ivunjwe. Tumechoka kulio. Hii supu mimi nakunywa inaniuma. Natamani hii supu iwe Msimbazi na sisi tutambe. Hapa mimi nimetoka nyumbani hadi Kariakoo, sioni shabiki wa Simba amevaa jezi. Kwanza wana Simba tunanyanyasika mtaani.
Mnanyanyasika.
Tunanyanyasika.
Baada ya mchezo wa dabi kutamatika, Mwalimu Fadlu alisema ataangalia kama malengo yake na malengo ya timu yanaendana. Kama malengo ya Fadlu yakiendana na ya timu, ni kocha anastahili kubaki Simba?
Hakuna kocha msaidizi aliyewahi kuwa kocha mkuu.
Hakuna.
Kocha msaidizi aliyewahi kuwa kocha mkuu.
Kwa hiyo Fadlu akae.
Fadlu ni kocha mdogo, huwezi kwenda kuchukua kocha msaidizi ukategemea aje akupe ubingwa. Uliona wapi? Fadlu ni kocha msaidizi na atabaki kuwa kocha msaidizi. Tunachotakiwa kufanya ni kutafuta makocha wakubwa wenye CV kubwa.
Mchomvu, watu wamekuwa na doubt na ushabiki wako wa Simba.